Baada tu ya breakup ya RuthK pamoja na Mulamwah ambao pia imeweza kuwakuta mafans wao in shock. Ukumbuke tu tayari tu waliweza kuannounce pale katika mitandao zao za kijamii kwamba hawayuko pamoja kabisa ama tu wameweza ku break up, break up ambao pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika social media. Kumbuka tu watu wengi zaidi walikuwa wanafikiria labda wanafanya kiki kwa sababu tu labda wako na show ambao pia walikuwa wameweza kupanga na ambao pia inasemekana tu ya kwamba tayari imeweza kuwa cancelled kwa sababu tu ya breakup ya kwao ambao pia imeweza kuwakuta mafans wao in shock. Kumbuka si mara ya kwanza Mulamwah kuweza ku break up na girlfriend na kuweza kuenda pale online na kuweza kuannounce. Aliweza ku break up na aliyekuwa tu girlfriend wake wa kwanza ambaye pia aliweza kumzalia mtoto wake wa kwanza ambaye pia alikuwa anajulikana sana kama Sonia, ambaye pia waliweza ku break up. Watu wengi tu walikuwa wanafikiria ni kiki that time. At the end of the day, kumbe tu ilikuwa ukweli. Na this time round baada tu ya kuweza ku break up na girlfriend wake RuthK, imeweza kusemekana tu mtu ambaye pia ameweza kuchangia pakubwa tu ni TikToker ama tu content creator hapa nchini Kenya ambaye pia anajulikana tu kama Sheryle Gabriella, ambaye pia watu wengi tu zaidi wameweza kumfahamu kupitia mtandao wa TikTok. Inasemekana mhusika mkuu kuweza kufanya wakaweza kuachana tu ni Sheryle kwa sababu mara nyingi siku hizi sana wanaonekana na Mulamwah wakifanya skits pamoja na pia tu wakiwa katika inaonekana ilikuwa kama haba vile katika video tu fulani ambazo pia wanazituma pale katika social media, na ni issue ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi sana, watu wengi tu wakisema tu ya kwamba mtu ambaye pia ameweza kuchangia breakup ya RuthK pamoja na Mulamwah labda ni Sheryle Gabriella ambaye pia hajaweza kurespond katika hiyo issue nzima kabisa. Ni baadhi tu ya reaction ambazo pia mafans wa Mulamwah wanaendelea kutoa pale katika social media na mafans pamoja wa RuthK wakijaribu tu kuweza kuangalia kipi ambacho pia kimeweza kufanyika ndio hao wawili wakaweza ku break up, kwa sababu tu tayari already Mulamwah alikuwa ameweza kuannounce ya kwamba hatawaiweza kumwacha RuthK kabisa, na alikuwa tu ameweza pia kumproposia tu hivi majuzi kwa mara ya pili, kitu ambacho pia kilikuwa kinaweka stamp kabisa, labda mahusiano yao yatakaa sana, lakini tu haijakaa hata mwaka haijaisha, basi tayari ni mwezi tu wa tatu na wameweza ku break up. Na ni issue ambayo pia tutakuwa tunaendelea kufollow pale katika social media kuweza kujua kama ni kiki wanaendeleza zaidi ama tu ni ukweli wameweza kuachana. Ukitaka kujua zaidi tu na make sure ume keep it lock kama ume subscribe kwenye Udaku 254 kwa sababu hatuchelewi kuletea story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.